Sharudi shule?
Shikamoo bibi.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Za shule huko?
Salama. Bibi, Leo kuna mwalimu amekuja, anaonekana ni mkali.
Oh. Wewe ulimjuaje kama mkali?
Kwa sura yake na maneno yake anaonekana tu kama mkali.
Ina maana ushaanza nidhamu ya kuwaogopa watu waliokuwa wageni eti wakali, si ndio?
Hapana bibi, ila kwa maneno yake mimi namuogopa.
Kwani wewe upumbavu huo unauanzia lini? Kwa sababu nishakwambia tayari, hapana kumuogopa mtu yoyote, si ndio?
Ndio.
Ehe, kinachosababisha wewe mpaka kufika tuogopa kuogopa nini?
Anapoongea tu maneno yake makali.
Sasa nisikilize, acha ujinga. Nimekwambia hakuna kumuogopa mtu aina yoyote, sawa?
Sawa.
Sasa rudia tena kuniletea mashtaka eti na kuna mtu kule namuogopa mkali, nakuzibwa kibao, mpumbavu. Sasa rudia tena kuogopa mtu. Hebu nenda kanywe chai.
Haya.
Hata hiyo maji yako mbona jana? Nenda tena. Jamaa yangu, nilikuwa nakuja nyumbani kwako mimi.
Kuna nini mshirika?
Ha? Yule mjukuu wangu kuna mwalimu shuleni kaja mpya. Huyo mwalimu siku hadi siku ananiletea malalamiko mjukuu wangu. Imefika kiwango leo inaniuma, nikaona hapana. Ngoja kwanza nimfuate mshirika wangu, mshirika mwenzangu anichangie mawazo.
Wewe binafsi ulikuwa unataka umfanye nini huyo mwalimu?
Mimi lengo langu kubwa nilitaka nimshikishe adabu. Anapovamia katika miji ya watu, ajue mji wa watu. Shanaelewa sijui. Yeye sio anatoka huko tu anavamia hapa, alafu analeta vitendo vya kwao. Hilo swala nilikuwa silitaki. Nilitaka nimshikishe adabu apate kumkoma mjukuu wangu.
Hapo utakuwa umefanya vizuri kweli. Utakapomshikisha yeye adabu na wengine watakuwa wamejifunza kwa kupitia yeye. Mimi hapo nakuunga mkono, utakuwa umefanya vizuri. Na kingine mshirika, mimi nilikuwa nina jambo langu linaniumiza.
Lipi tena?
Jambo hilo, ile habari ya mimi kumtoa mume wangu hilo inaniuma na inanitetemesha kweli. Mume wangu yupo tu, maisha ni magumu kama hivi. Je, nikija kumtoa nitaishije na mtoto?
Nisikilize. Swala hilo mimi sikupi ushauri wa aina yoyote, kwa sababu hata mimi huyo mumeo namtaka. Umeelewa sijui? Hata mimi mumeo namtaka. Hebu fikiria. Leo mimi nakaa na mjukuu wangu, nilikuwa na watoto wangu mimi. Wako wapi? Na mliponiambia kuwatoa, niliwatoa na mkashangilia nyama vizuri sana. Ulifikiriaje leo haikuniuma? Iliniuma roho.
Mimi nilijua nimekuja kwako mama, utanipa hata ushauri kwamba labda utanitafutia njia nimchukue nimtoroshe ili nipate kuendelea kuishi naye. Kumbe nawe unaniambia vile vile tu kama jinsi walivyoongea wakuu.
Ushauri mwingine tofautisha na huu, nitakupa ushauri, lakini kwa hili na mimi huyo mumeo namtaka. Kwa kila mla vya wenziwe na vyake viliwe. Mzunguko mama ushafika kwako, unategemea nani atoe eh? Sasa kuanzia sasa hivi usiku wa kesho tunamtaka mumeo utuletee na usiniletee upuuzi.
Ah, mambo mengine mbona magumu? Nitaweza kweli mimi?
Ngoja nikupe usimwage. Haya, maji yashakuwa tayari haya. Kachukua nguo zako za shule je kufua.
Ehe, bibi nishakumbuka.
Nini tena?
Yule mwalimu ameshaanza kunikwaza.
Akukwaza nini?
Nilikuwa nacheza, kwenye kucheza akachukua fagio kwa wanafunzi wenzangu ananipa nifagie.
Sasa ndugu wangu, mwalimu sana kufunza usafi.
Kwa uzuri wangu mie. Ndio nifikishe fagio nifagie.
Sawa mjukuu wangu, kwa uzuri mzuri kweli, lakini sasa mjukuu wangu, wewe mwanakufunza usafi nyumbani kwako, anataka kufagia na
Nafagia mwenyewe.
Nyumbani kwako unafagia mwenyewe, ila shuleni tu ndio hutaki kufagia. Basi mjukuu wangu, kuanzia hii leo atakuwa akwambii tena huyo ufagie uwanja, na kama akikwambia atafagia yeye mwenyewe. Unanielewa sijui eh?
Sawa bibi.
Sikonde mjukuu wangu, wewe ndio mjukuu wangu mwenyewe.
Haya.
Haya, kachukue nguo sasa ukafue. Yaani asitumwe fagio kufagia, asitumwe chochote. Oh. Haya.
Oh. Karibu.
Habari za hapa?
Habari za hapa mzuri.
Ulivyoamka?
Namshukuru Mungu mimi.
Mkuu, mimi nimekuja. Ujio wa kuja hapa nataka nitoke katika chama cha ushirika.
We binti, hivi ulishawahi kusikia nani ametoka kwenye ushirika? Na unataka kutoka kwa sababu gani?
Mkuu, bado nampenda mume wangu na ninampenda, sitaki kumtoa kuwa sadaka.
Yaani unanichekesha sana wewe binti. Hivi hao wote walikuwa wanawatoa ndugu zao. Ulikuwa unajua hawapendi? Na kuna mtu ampendi ndugu yake? Eh? Hao wote walikuwa wanawatoa ndugu zao, walikuwa wanawapenda kama wewe unavyompenda mumeo. Lakini walidiriki kuwatoa. Na wao walivyokuwa wanakula nyama za wenzio, wao nao walikuwa wanawapenda pia. Sasa hautaweza kutoka kwenye ushirika kabisa. Huwezi kutoka.
Mkuu, nampenda mume wangu.
Hata kama unampenda mumeo, hiyo sisi haitusaidii chochote, kwa sababu hata sisi tulikuwa tunawatoa ndugu zetu, tulikuwa tunawatoa wapendwa wetu. Wewe ulikuwa unakula tu, ulikuwa unafurahia. Leo hii unasema wewe unampenda mumewe. Sasa ngoja nikuoneshe kitu.
Mkuu, mkuu nataka mwanangu mkuu. Mkuu nisamehe. Mkuu nisamehe.
Unamtaka mwanao?
Unamtaka mwanangu.
Unamtaka mwanao?
Unamtaka mwanangu.
Sasa nisikilize. Una vitu viwili tu vya kuchagua. Umwache mwanao au tugee sadaka yetu tukugee mwanao. Sawa?
Mke wangu. Mke wangu, unalia nini?
Mtoto mume wangu.
Mtoto amefanyaje? Mtoto amefanyaje?
Mtoto kapotea.
Mtoto anapotea vipi?
Mtoto kapotea mume wangu. Mtoto kanipotea.
Mke wangu, asubuhi unatoka hapa nyumbani ukiwa na mwanangu. Umembeba mgongoni. Sasa mwanangu amepotea. Amepotea katika mazingira gani? Na mtoto umetoka naye hapa asubuhi.
Mtoto kapotea mume wangu.
Usinipande kichwani. Sawa? Usitake kunivuruga. Mwanangu umemwacha wapi? Nazungumza na wewe, mwanangu umemwacha wapi?
Mwanangu mtoto kanipotea.
Usitake kunivuruga akili yangu, sawa?
Usitaki kunivuruga akili yangu. Nakuomba ondoka katika nyumba yangu hii. Usirudi pasipo na mwanangu. Naongea tena. Ulipomwacha mwanangu ukamchukua umrudishie hapa mwanangu. Sikuhitaji katika nyumba yangu pasipo kuona mwanangu. Sawa? Mpuuzi wewe. Yaani mtoto umetoka naye mwenyewe hapa asubuhi uniambia sasa amepotea. Wewe nirudishie mwanangu.
Nenda.